Yaman, vipi?
Poa sana.
Kwa majina kamili?
Brian Osinde.
Brian, unaendeleaje?
Niko salama sana, labda kwako.
Siku imeenda aje leo?
Iko salama.
Niambie umeshinda aje, kazi ilikuwa aje?
Kazi ilikuwa salama. Mungu ametujalia, tumefika kwa nyumba tena sasa.
Hata mimi nashukuru kukutana na wewe, ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Unaishi sehemu gani?
Naishi Kitengela.
Kitengela sehemu gani? Kitengela ni kubwa bwana.
Kitengela kwa mafuta ya Rubis.
Lupis.
Yeah.
Hey, mwenzetu tumesikia huyu jamaa anaishi sehemu za Kitengela, Lupis huko. Wacha tupee uhondo hapa Kitengela kuko aje, maisha iko aje na vile unajua inaweza kuwa yeye anakaa maisha mazuri na sisi tunakaa huko mbali, tukaribia hapa karibu na yeye. Vipi man, niambie maisha iko aje hapa Kitengela?
Nao maisha ya Kitengela tunang'ang'ana tu na maisha, maisha ngali ni magumu, tunang'ang'ana tu na maisha. Maisha lazima ung'ang'ane ndio upate kukula.
Kiufupi kukatiza nikuulize nyumbani ni upande gani?
Pande wa nyumbani Nyamira County, Kitutu Masaba.
Oh, kwa kina mheshimiwa Nyaribo.
Kirifo. Kirifo Mbane.
Grifo Mbane. Ah, ule mheshimiwa nampenda sana.
Yeah.
Mheshimiwa mahali popote huko tunakusalimia Engoko, tunakusalimia mahali penye huko unatuona tunakusalimia.
Engoko.
Ah, sasa kuna gumzo imetanda kwa mtandao saa hii, ukiingia kwa mtandao kuna vile mambo iende Kisii mzuri. Unaweza tuelezea kati ya Simba Arati na Sylvester Osoro? Ni nini ashua imeleta utatanishi kati yake? Naona Arati akijaribu kufanya hii, unaona vita inatokea upande mwingine, watu wanapigana. Unaweza tufafanulia shida ni gani kwa huko?
Aswa mambo ya Sylvanus Osoro na Simba Arati yanaendelea kukaa magumu kwa wananchi. Number one, Sylvanus Osoro na Simba Arati hatujui shida yao ni gani. Wanagombana kila siku, mara kwa mara vita. Hatujui hizi vita zitaisha lini.
So nikukatize kidogo, unajua Osoro ni MP ya Kisii huko Kisii na Arati ni gavana. Sasa hapo mimi sioni kama kuna utatanishi kidogo hapo juu naona huyo ni gavana na huyu ni MP. So ashua ni nini? Juu niliona ukifuatilia kwa mtandao unaona Arati alijaribu kupatiana mswada wa bagi last time ikaleta shida. Unaweza gusia juu ya hiyo bagi zenye zilikuwa hapo Kisii?
Sasa Sylvanus Osoro na Simba Arati kuna maneno ambayo wanatuficha, ambayo wanaifanya kisiri na serikali. Hawataki kuyasema ili serikali ijue ukweli wa mambo. Mbona wanapigana siku kila siku, wanapigana, wanagombana. Tunashangaa sisi kama wananchi wa Kisii County tuko wapi? Kila
Nikurudishe nyuma mheshimiwa, nikurudishe nyuma. Nikijaribu kuangalia hapo nyuma kidogo, kuna siku niliona wakiongea kwa mkutano huko karibu na ilikuwa mkutano ya church huko, nikaona Osoro anaongea mzuri na Arati akaongea. Niliona kama watu wanapendana. Asua ni nini kati yao? Ni nini shida?
Kuna siri yao ambayo wanaficha, hawataki kuambia wananchi. Hiyo ndio haswa shida yao. Kuna siri ambayo wanaficha, hawataki kuambia wananchi ili wananchi wajue ukweli wa mambo. Lakini Mungu yupo, mwisho tutajua shida yao ni gani. Watuambie wananchi ili tujue shida yao ni gani.
Mi naona Osoro anafanya kazi yake mzuri, Arati anafanya kazi yake mzuri. So kama wewe jamii ya Wakisii, unaweza ambiaje viongozi hao wetu, unaweza ambiaje jambo moja?
Wakae chini, wakae, waketi, waongee, wasikizane ili Kisii County iendelee salama salimi.
Mwenzetu naona unatuambia mzuri sana. Au viongozi wakae chini waongee waelewane, alafu watatue hiyo shida. Naona shida sio kubwa, shida ni kutoelewana. Sisi kama binadamu tunaomba tu tukae chini. Unajua kuna vile unaweza ongea upate umegonga mwingine silabu na mwanze kuruhusiana maneno. Lakini kwa upande wako wewe kama Mkenya unaweza semaje kwa viongozi wetu?
Wakae na amani ili tuweze kuendelea na maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Mwenzetu, umesikia mengi kutoka kwa kiongozi wetu hapa. Mimi sina mengi ya kusema, na naomba tu muingie hapo YouTube, msubscribe jina hapo najiita Steven Ombachi, msubscribe na Mungu awabariki, awafungulie njia. Asanteni sana.